Wewe ninayekuabudu.
Baba, ni wewe tunakuabudu, tunajikabidhi mikononi mwako muda huu tena. Tunaomba nguvu zako ziwe upande wetu. Tiisha enzi, mamlaka na usultani na kila chenye kuweza kuinuka chini ya mamlaka yako ya kimungu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza kwa sababu uko upande wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako tunaendelea na somo ambalo tutaendelea nalo muda huu ni kama mwendelezo wa somo lililopita. Somo lililopita tulikuwa tunatafakari kuhusu mzigo wa maombi, lakini ukweli anayeweka mzigo wa maombi ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Wakati mwingine mtu anaanza kujiuliza, inawezekanaje mimi ninafanya kazi, ninalima, nafanya hiki, na wakati huo huo nikaweza kufanya maombi? Ukweli katika hali ya kibinadamu haiwezekani, lakini Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia. Na ndio somo ambalo tafakari muda huu. Kama unaandika kichwa cha habari, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Injili ya Yohani sura ya 14 kuanzia aya 16 mpaka ya 18. Yohani 14 kuanzia 16 hadi 18. Wakati huu Yesu alikuwa anawaaga wanafunzi wake, amekaa nao, wamemuona akibadilisha mikate, wamemuona akifufua wafu, wameona akiponya wagonjwa, wameona mambo tofauti tofauti ambayo yamefanyika mbele yao ambayo Yesu ameyafanya. Lakini sasa Yesu anaondoka katikati yao na mashaka yanawaingia. Sasa Injili ya Yohani sura ya 14 aya 16 hadi ya 18, Yesu alikuwa anajibu mashaka yao. Yesu alikuwa anawaondolea wasiwasi. Nitasoma kuanzia aya 16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sintawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu waipata habari kwamba Yesu hatakuwepo tena pamoja nao, hawatamuona tena kwa macho haya ya nyama, na mashaka yanawaingia. Walijua wakiwa na njaa anageuza mikate, wanakula wanashiba. Walijua wakiwa wagonjwa anawaponya na wanaponyeka.
Walijua wakifiwa anawafufua wafu wao wanakuwa hai tena. Sasa kwao habari mbaya wanaisikia kwamba anaondoka. Anaondoka. Na mashaka yanawaingia. Na Yesu akatambua sasa hawa watu wana mashaka. Ndipo anawaambia msiogope, nitawapa msaidizi mwingine. Hamtabaki yatima. Kwamba matendo yaliyokuwa yakitendeka wakati nilipokuwa katikati yenu hayatakoma, yataendelea. Kama mikate iliongezwa watu wakashiba, haitakoma, itaendelea. Kama wagonjwa waliponywa, kuponywa wagonjwa hakutakoma, kutaendelea. Kama wafu wamefufuliwa, kufufua wafu hakutakoma, kutaendelea. Kama viwete wamepata kutembea, viwete kutembea hakutakoma, kutaendelea. Kwa ujumla, miujiza ambayo imekuwa ikitendeka haitakoma, itaendelea. Lakini inaendeleaje? Roho Mtakatifu ndiye anafanyaje? Anatusaidia. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Na kwa namna ya pekee tunapozungumza kuhusu maombezi, kama nilivyosema pale mwanzo, hakuna yoyote anaweza kuinuka na kujivuna kwamba anafahamu kuomba. Na ukiona mtu anasimama na akasubutu kujitutumua na kusema mimi ninajua kuomba, huyo ndio bure namba moja. Anayetusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu. Bila msaada wa Roho Mtakatifu haiwezekaniki kuomba atakavyo Mungu. Barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26. Warumi 8:26. Ni kweli tumezungumza habari ya mzigo wa maombi, lakini habari hii itawahi kuwa habari ya kuzungumzika tu kama Roho Mtakatifu hata kusaidia, kama Roho Mtakatifu hata nisaidia. Warumi 8:26. Tasoma. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Somo ambalo tunatafakari wakati huu, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Huwezi kufanya maombi, huwezi kufanya maombezi yenye ushindi kama Roho wa Mungu hakusaidii. Ili tuwe na maombi yenye ushindi, ili tuwe na maombezi yenye ushindi, daima na wakati wote tunauhitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Nilisikia ushuhuda huu kwa mtumishi mmoja wa Mungu, na mimi nasukuma nikushirikishe. Huyu mtumishi wa Mungu anasema aliletewa mama amepooza na akaombwa amuombee, na akamwombea, lakini hakuna kilichotokea. Sasa wakati anamuuliza Mungu, kwa nini huyu mama apooze, na wewe Mungu unasema nini juu ya mama huyu?
Akasikia ndani Roho wa Mungu anamuumiza, muombee nguvu ya kuomba. Alafu akamwambia yule mama mgonjwa, uko tayari Roho Mtakatifu akutumie kuomba ili utoke kwenye msiba wako? Akasema, mtumishi, niko tayari. Akamwombea upako wa Roho Mtakatifu, upako wa kuomba. Alafu akawaambia wanafamilia wamrudishe nyumbani. Sasa watu wanashangaa kwamba huyu mtumishi anawaombea wengine wanapona, alafu wa kwetu anamwombea upako wa kuomba. Mambo gani haya sasa? Lakini basi yeye akawahimiza aende nyumbani. Aliporudi nyumbani, ule upako ukawa juu yake yule mama mgonjwa. Kwa hiyo akawa anaomba, akawa anaomba, akawa anaomba na anaomba kwa kunena kwa ndimi. Baada ya siku kadhaa akatoka yule wa kuchukuliwa na kulazwa kitandani aliyepooza, akaanza kutembea na kile kiti cha magurudumu. Kaendelea kuomba, kaendelea kuomba. Na wakati huo anapelekwa kwenye maombi, tayari alishaandikiwa barua kupelekwa nje ya nchi. Siku moja akiwa kwenye maombi anaomba hivyo, akasikia ndani Roho Mtakatifu anamwambia, ondoka uende kwenye chumba wanakolala watoto wa kike. Akaita mfanyakazi aliyekuwepo hapo, akamwambia, nisaidie niende kwenye chumba wanakolala watoto wa kike. Alipofika kwenye chumba kile, sasa kumbuka ameambiwa aende kwenye chumba, hajaambiwa akafanye nini. Akatia, akafika. Kufika pale anasikiliza oda nyingine. Akaambiwa chukua begi la nguo za fulani. Akachukua begi. Akaambiwa fungua. Akaanza kufungua na kupekua, kupekua kuta barua. Barua imeandikwa hakikisha huyu mama amekufa, yeye mambo kibao kwenye barua hiyo. Sasa alipokuwa anasoma ile barua akasikia nguvu zimeshika tena kwa upya. Akanena, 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 baadaye anasikia umeondolewa kwenye umateka wako, umepona. Nenda zako kwa amani. Akasema ninayo barua. Akili yake sasa yasema mimi ninayo barua ya kwenda nje ya nchi kutibiwa. Kirahisi hivi kwamba nimepona. Roho Mtakatifu akamsaidia tu kwamba hebu fanya mazoezi. Sasa ile anafikia anafanya mazoezi, kumbe ndio amepona. Yeye ndio amepona hivyo. Mtu ambaye alikuwa ameparalyze ndio amepona. Akatoka, akachukua chakula, akapika na nini. Amepona. Amepona. Pigie Bwana makofi. Amepona. Baada ya kupika chakula, akampigia mume wake simu. Na kwa kawaida ilikuwa mume wake akiona simu ya mke wake, anajua huko nyumbani kumekucha, hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo akawasha gari kaja nyumbani. Sasa anapiga honi, anashangaa anayemfungulia ni mke wake. Wewe, nini kimetokea? Anambia nimepona. Umepona? Haelewi, lakini afanyaje? Amepona. Anashangaa mwanaume, nini kimetokea? Aliambia nilipopelekwa kwenye maombi, yule mtumishi wa Mungu aliniombea na kunifundisha kusali, nimesali, nimepona. Imekuwa kuwaje? Ambaye wewe tuingie ndani. Ingia ndani, akampa chakula, ambaye chakula mimi nimepika, wewe umepika. Imekuwaje? Akamwambia nilikuwa nasali. Roho Mtakatifu akaniambia niende kwenye chumba cha watu wa kike na nisachi begi la fulani. Wakati na search begi lile nikakuta barua. Wakati nashangaa hiyo barua, nikaingia kwenye maombi tena. Roho wa Mungu akaniambia nimeokolewa kwenye umateka wangu, na hasa nimeokolewa kwenye umateka, niko huru. Alafu akamwambia hebu chukua hii barua kama utaielewa. Yule jamaa kusoma ile barua akapiga magoti kwa mke wake, mke wangu unisamehe. Kumbe kabla huyu mama hajaolewa, huyu jamaa alikuwa na wasichana wawili, mmoja akampa ujauzito, mmoja ndio huyu aliyeolewa. Sasa katika kutazama kwake akaona huyu ambaye ana ujauzito wangu ndo ananifaa, Akamwoa yule mwenye ujauzito akamwacha huko. Na yule akachukua kale katoto kalizaliwa akaja akatupa huko nyumbani. Kutupa huko nyumbani, wakamdanganya yule aliyeolewa kwamba shangazi huyu jamaa alikufa zamani, huyu mtoto amepewa amlee, amefanywa kwake. Sasa yule mtoto amefika form 6, mama yake akamfuata akamwambia tumuue huyu mama nirudi nyumbani. Na akakubaliana na mama yake. Kwa hivyo huyu mtoto sasa na mama yake wamekwenda kwa mganga, wamemloga huyu mama, wamemfanyia mazindiko na nini. Alipokuwa akiugua ni uchawi ulikuwa umefanyika. Kwa sababu huyu mama hakuwa anajua, alikuwa na, kwenye hiyo familia alikuwa anajua, walikuwa wanajua ndugu, mtoto mwenyewe ambaye huyu ndo amemlea pia, kwa sababu kaliachwa, ameolewa tu akapewa katoto kama miezi 6 kwamba ni mume wake amepewa, lakini kumbe alikuwa mtoto ambaye amezaliwa nje. Tusifu Yesu Kristo. Baada ya hapo mume akampigia binti yake simu, fulani, upo? Alikuwa chuo tayari. Nipo. Leo usilale chuoni uje nyumbani. Tunazungumza kwenye familia. Kuja kwenye familia anaambiwa mama yako alikuwa anaomba na barua hii ameikuta kwenye begi lako, unaifahamuje? Anasema daddy, I'm so sorry. Munisamee tu. Na nilijua mambo yake yalikuja kutokea hivi. Mama ndo alichukua akanipeleka kwa mganga, tukatengeneza na jeneza, tukamzika na huyu mama, tukafanya na kila kitu. Mambo hayo yanafanyika, hakuna anayejua, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo. Roho Mtakatifu alikuwa anajua. Roho Mtakatifu alimsaidia huyu mama. Roho Mtakatifu alimsaidia huyu mama akatoka kwenye umateka wake. Mimi sijui unapita kwenye umateka gani, lakini nachojua Roho wa Mungu anajua uko kwenye umateka gani. Ukijiachia kwake, Roho wa Mungu akikuongoza, akakusaidia kuomba, nataka nikwambie kipindi hiki ni kipindi chako wewe kuvuka. Roho wa Mungu akikusaidia kuomba, majira haya ni majira yako wewe kuvuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kufanya maombi, kufanya maombezi ni vita katika ulimwengu wa roho. Na vita yoyote ukipigana kizembe utashindwa tu. Mwambie jirani yako, vita yoyote ile ukiipigana kizembe utashindwa tu. Utashindwa kwenye hiyo vita. Sasa maandiko matakatifu yameshatuwekea wazi hapa kwamba sisi ni dhaifu. Kwa hiyo kama tukiingia kwenye vita hivi na udhaifu huo, maana yake tumeshindwa hata kabla hatujaanza vita. Lakini habari njema tulionayo muda huu, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Kama tutajiachia kwake, kama tutakuwa na hamu kutaka kuongozwa na yeye, sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu aliwaagiza wanafunzi pale kwanza kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka mmepata nguvu kutoka juu. Alijua kabisa hawa jamaa wakienda kwenye mapambano haya wenyewe wanamalizwa. Kanisa lina miaka zaidi ya 2000 sasa, limeendelea kuwepo kwa sababu Roho Mtakatifu analisimamia. Mpango wa shetani ni alimalize lisiwepo, lakini Roho Mtakatifu ndiye amelisimamia hata sasa lipo. Pamoja na madhaifu haya haya ambayo sisi tunayo kama wanakanisa, Lakini Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia. Aliwasaidia mitume wa kwanza, aliwasaidia wafuasi wa kwanza, na ameendelea kutembea na kanisa karne baada ya karne, kizazi baada ya kizazi. Leo tupo kizazi chetu, na yuko tayari kutembea na sisi, yupo tayari kutembea na wewe, yuko tayari kufanya kazi na wewe. Yesu alijua wakibaki peke yao hawatatoboa, wanavyosema vijana wa mjini huku, hawatafanyaje? Hawatatoboa. Akawaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mmepata nguvu kutoka juu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8. Natamani leo Bwana aachilie bubujiko jipya ndani yako, bubujiko la Roho Mtakatifu. Natamani pia iwe hivyo kwako. Rapa korobo sirika raba. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haiwezekani kuwa wafuasi wa Yesu kweli. Haiwezekani kwenda kuwa na maombi yenye nguvu nje ya nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ndio maana ukitaka kusali kama wewe unajikuta ni asubuhi kumekucha. Unajipanga leo na kia kwenye maombi, ninaomba na unaanza kweli. Na unajikuta saa hiyo unaamka kwenye usingizi na shingo inauma. Nilikuwa nasali hapa. Huwezi bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikufunika, wewe usingizi utatoweka. Kuna kitu ambacho hatujui. Wachawi na wote wasiomtaka Mungu hawapendi maombi, hawapendi maombezi. Na wanatumia mbinu tofauti tofauti kuua roho ya maombi ndani yetu. Lakini Roho Mtakatifu atakupa mbinu za kukabiliana nao na utatoka ukiwa mshindi. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye maombi naomba. Naomba, naomba, ghafla nikajikuta kama usingizi hivi. Alafu kuna mama ananipa nyonyo. Sema Mungu, kitu gani hiki kimetokea? Kitu gani kimetokea? Huyu anakuja kunipa ziwa saa hii ni nani? Nani huyu? Alafu Roho ananiambia kwamba mchawi wa eneo hili alikuwa anajaribu kubemeleza kama katoto ulale usingizi kwa sababu maombi yako yanamsumbua. Nikaongeza gia, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba nguvu mara mbili ya za kwanza. Hana adabu huyu. Hana adabu kabisa. Leo kunipa ziwa mimi. Huwezi kuomba Roho wa Mungu asipokusaidia. Nataka nikwambie, watakuchukua kufanya kitu kwenye vikao vyao. Bila Roho Mtakatifu utakuwa mdhaifu kuliko ubua wa shambani. Lakini kwambie habari njema, Roho wa Mungu akikufunika, haya ya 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 ya, hey, utakuwa fire, utakuwa moto, utakuwa sio wa kusogelewa. Wakikuona wakuja kwa njia hii wataondoka wenyewe.
Roho wa Mungu akiwa amekufunika, huhitaji kukemea. Wakati mwingine watu wanakemeaga hata mambo ambayo hayapo. Ukiwa umefunikwa na nguvu za Mungu, hata wakati mwingine ukemei, yatakimbia yenyewe, kwa sababu hayawezi kustahimili utukufu uliopo. Nilikuwa rafiki yangu, yeye baba yake alikuwa upande huu, si nimeeleweka?
Amen.
Sasa nilikuwa nimeenda kumpitia, twende kwenye maombi, kwenye mkesha. Yaani kabla ya kwenda kwenye mkesha, mimi nimeingia kwenye chumba changu nikajiweka vizuri na Roho Mtakatifu. Kaondoka, nikaenda kwa rafiki yangu, nikakaribishwa, nikawa nimeketi. Sasa wakati nimeketi, baba yake yule sasa akaanza fujo. Nina shida gani mimi na wewe? Kwa nini unanifuata nyumbani kwangu kunisumbua? Kaanza ugomvi. Mimi niko kimya. Najua yanayoendelea. Watu wanashangaa, baba huyu mtu nini? Mwacheni baba, hana shida. Kwa sababu najua kinachosumbua ndani yake. Huku ndani namwambia Roho Mtakatifu, shughulika na huyu mtu. Pe neema atambue. Huo mti anaotegemea kivuli chake una miiba, aje kwenye mti wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Amen.
Amina.
Lakini Roho Mtakatifu hawezi tu kuingia kwenye maisha yangu, hawezi tu kuingia kwenye maisha yako kama hauna kiu na yeye, kama hauoni kwamba unamhitaji. Yaani hawezi tu akaingia kwenye maisha yako isipokuwa wewe umekuwa tayari kumwalika akae kwenye maisha yako akuongoze. Ndugu zangu, bila Roho Mtakatifu hata dhambi hatutaweza kuishinda. Ubinadamu huu ni mzito sana. Paulo akasema, ninachokichukia ndicho nakitenda, halafu kile ninachokipenda sikifanyi. Bila nguvu za Mungu hatuwezi kufanya yale anayotaka Mungu. Lakini huyu Roho Mtakatifu sasa hawezi kuingia kwenye maisha yako, hawezi kuingia kwenye maisha yangu kama mimi simuhitaji, kama mimi sina hamu kuwa naye. Na ndio maana Mzaburi 42:1-3 analia kuwa na Mungu. Hebu tusome Zaburi ya 42 aya ya kwanza hadi ya 3. Zaburi ya 42 aya ya kwanza hadi ya 3. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Huyu anaenda kanisani tu, lakini mbona tuone maendeleo? Mbona hayuko tofauti na sisi? Anasema anampenda Yesu sawa, lakini mbona anafanana na sisi tu? Hayo sema maneno mazuri, sio? Mzaburi anasema anasema anamuonea kiu Mungu. Anamuonea kiu Mungu, anatamani kuona utendaji wa Mungu kwenye maisha yake. Na anachorea picha ya ayala. Ayala ni jamii ya swala. Na huyu swala ana harufu. Na wanyama wawindaji wanaposikia harufu yake wanamtafuta wamle. Na pona yake yeye anadumbukia kwenye maji. Akitokea upande wa pili harufu inapotea. Wale wanaomuita hawezi kumpata. Na ndivyo ambavyo sasa mzaburi anataka tuwe na kiu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapokuwa ametufunika, wala hakuna mchawi atakaye kuloga. Kuna watu Wanaogopa uchawi, watu wa Mungu wanaogopa uchawi. Wako wanaogopa kabisa kulo. Siku moja tu Bwana alitaka kunifundisha somo hili. Niko hapo soko kuu. Alafu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ondoka, nenda. Nilikatii tu nikaondoka, nikawa natembea na hilo soko. Naenda wapi sijui, lakini niambiwa nizunguke soko. Nimezunguka na kuja kutokea upande wa pili hapa sasa wamejenga hii, hapa sasa kuna hii benki ya NMB. Hapo wanakuuza vitu. Wakati huo palikuwa wazi, kuna mganga yuko hapo na watu. Anawaambia kama mliofanya kule Kigoma ufanye na hapa. Chere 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 cheza pale. Alafu Roho wa Mungu akaniambia ingia hapo. Nikatii, nikaingia. Alafu akaanza kuimba mwenyewe ndani yangu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ilitosha, haya hayana maana. Lakini nimekaa kimya, huku ndani Roho wa Mungu anaimba. Kumbuka tumeambiwa anatusaidia udhaifu wetu, na anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa ndani yetu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaimba humu ndani ule wimbo wa damu ya Yesu. Alafu yule mganga akaanza kusema kuna mtu amekuja hapa, amekuja kunipima nguvu. Nataka nikutangazie kwamba mimi sio wa kawaida. Mimi na shida gani jamani? Roho wa Mungu anashughulika. Roho wa Mungu anashughulika. Mimi sina shida. Mimi niko tu bado nimetulia. Nimefunga zangu mikono kimya, wala ninaangalia kama wateja wengine. Akatukana pale, akatukana, lakini Roho wa Mungu ametamalaki, mbingu zimefunga, akitafuta network hamna. Akatufukuza wote, ondokeni, sasa kuwaona hapa. Alafu sasa nikaomba, sasa mimi naelekea wapi? Kaa kwenye ukuta. Nikarudi kwenye ukuta, nikajiegemeza kwenye ukuta, nikawa nimetulia. Watu wamefukuzwa wote, wameondoka zao. Baada ya nusu saa akarudi tena. Akaanza kuchora upya eneo lake. Akaanza kuchora cha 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 cha, analeta wateja. Wakaja hapo wawili watatu, Roho Mtakatifu akasema na wewe uende, wewe wanne. Mimi nikaenda tena, wakaja kukusanya watu. Wakati huo wimbo unaendelea, Roho wa Mungu uko ndani. Akasema jamani, nimewakosea nini? Hapa ndiko nakosomeshea watoto wangu. Hapa ndiko mke wangu anakokulia chakula. Sasa mnanivurugia kazi yangu jamani, nimewakosea nini? Anaanza kuomba ahurumiwe. Akifikiri kuna mchawi aliyokuja hapo mkubwa kuliko yeye. Lakini ukweli ni kwamba alikuwepo Roho Mtakatifu mwenye nguvu zote. Mwisho akawaambia wale wenzake, jamani, nishawaambia wakati mwingine watu wengine hawana adabu. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku za Ijumaa wakitoka kwenye mambo yao ya ibada, baada ya kwenzao nyumbani, wanakuja kuvuruga kazi za watu. Tuondoke tuishie zetu. Wakafungasha, wakaondoka, wakaishia zao. Nikawatazama, kumbe watu wanyonge namna hii. Roho Mtakatifu akikufunika ni tamu. Roho wa Mungu akiwa kufunika ni tamu. Mzee anasema kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo e Bwana nafsi yangu inakuonea shauku. Hebu uwe na shauku sasa, Roho wa Mungu akufunike, Roho wa Mungu atembee na wewe, Roho wa Mungu akuongoze hatua kwa hatua. Nataka nikwambie utashangaa, utashangaa, utashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa andiko hili tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu. Barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 18. Waefeso 5:18. Paulo anatushauri tulewe Roho Mtakatifu. Paulo anatushauri tulewe Roho Mtakatifu. Tulewe Roho Mtakatifu. Na anachora picha ya walevi wawili.
Mmoja analewa pombe, mvinyo, lakini ndani ya mvinyo kuna madhara. Lakini mwingine analewa Roho. Tunapozungumza habari ya kulewa Roho Mtakatifu, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kutawaliwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba wewe unapoteza utawala, halafu Roho wa Mungu anaongoza hatua zako, anaongoza mawazo yako, anaongoza maneno yako, anaongoza matendo yako, anakupeleka anakotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Efeso sura ya 5 aya ya 18. Tunamalizia hapo, twende kwenye maombi kuomba. Nitasoma tena: msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjaze Roho. Wapendwa, ukisikia Paulo anazungumza hivi huwezi kuelewa sawa sawa, lakini ukiwa na mlevi utaelewa. Kama umewahi kuwa na mtu mlevi au umewahi kulewa, utaelewa anachozungumza. Mlevi anapoteza utawala. Hata akitembea lazima atafute hata mti haupo wa kuegemea, lakini atafuta mti wa kuegemea ili aweze kwenda anakotakiwa aende. Mlevi anapoteza utawala. Mwingine mpaka anatambaa huko chini kanywa pombe. Anapoteza nini? Anapoteza. Hawezi kujitawala. Pombe inamtawala. Mlevi hawezi kupambanua kwamba kuna aibu, kuna nini. Siku moja nilikuwa kwenye familia moja, nimekaa tu sebuleni hivi, na mzee mmoja yuko hapo na mke na watoto na wajukuu, na alikuwa amelewa pombe mzee huyu. Akaamka hapo sebuleni tu akavua nguo zake tu akakojoa chwa. Kwa nini alifanya hivyo? Pombe imemtawala. Amepoteza utawala. Hajui hapa kuna mke, hapa kuna mtoto, hapa kuna mjukuu, hapa kuna mgeni amekuja nyumbani kwangu. Hajui. Pombe imemnyang'anya tawala. Sasa Roho Mtakatifu ukilewa yeye anakunyang'anya utawala, anakupeleka anakotaka yeye, anakuongoza kufanya anayotaka yeye. Na ikifikia hapo miujiza inakuwa sema nje nje, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye ametawala, ndiye amechukua mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo. Na ikiwa hivyo, unakuwa mtu aliyeunganishwa na mbinguni. Halo, unakuwa mtu ambaye ameunganishwa na wapi? Kwa hiyo miujiza na matendo makubwa ya Mungu sasa haiwi hadithi ya kusikia au ya kusimulia, yanakuwa ni mambo ya kawaida ya nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamalizia ujumbe wetu kwa hapo wenye kichwa cha habari kinachosema Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Tumezungumza mengi, lakini tumesema hivi, bila Roho Mtakatifu huwezi kuomba ipasavyo, huwezi kuomba vizuri. Tukasema Yesu wakati anaondoka, alipoaga watu wafuasi wake waliingiwa na hofu na mashaka, kwa sababu walijua kwamba sasa mikate haitaongezeka tena, vipofu hawataona tena, wagonjwa hawatapona tena. Lakini Yesu akasema msiwe na wasiwasi, mimi naondoka, lakini atakuja msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Sitawaacha yatima. Maana nini? Mambo yaliyokuwa yakitendeka nilipokuwa katikati yenu yataendelea.
Wewe kama mwanakanisa, kama unaona hayatendeki, ni kwa sababu hakuna mtu mmoja aliyejiachia kwa Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu saidie. Na Yesu akamwambia msiondoke Yerusalemu mpaka mmepata nguvu mpya kutoka juu. Na walitii. Na walipokaa pale Yerusalemu wakapata nguvu kweli, na walipotoka ishara na maajabu vilitembea nao. Tumeona mzaburi akituambia yeye anayo
Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, amina. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Karibu Roho Mtakatifu.
Karabosaka. Endelea kuomba. Omba, omba Roho wa Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako.
Karibu Roho Mtakatifu. Rianda raba sikiri karaba. Ori kandaraba baba baba sikiri kandaraba.
Omba Roho wa Mungu akutawale. Omba ulewe Roho Mtakatifu.
Rikaraba sikiri karaba.
Omba.
Karibu Roho Mtakatifu.
Unaweza kuomba hata kwa lugha yako mwenyewe.
Karibu Roho Mungu, shuka mahali hapa Roho Mtakatifu.
Karabosaka.
Shuka Roho Mtakatifu.
Ribakorobokoriasaka.
Shuka na nguvu yako Roho Mungu.
Rabakorobokoriasaka.
Tawala maisha yangu Roho Mtakatifu.
Ribokorobokoriasaka. Rinda rapa korobo korisi.
Rikaraba sakari.
Rika rapa korobo korobo saka.
Riandaraba sikiri kurubu sai kandaraba.
Rimando robo koriasaka. Rika rapa korobo korobo saka.
Riandaraba sikiri kurubu sikiri andaraba baba baba sikiri ondoro.
Omba bubujiko jipya. Omba bubujiko jipya. Omba upako mpya.
Riandaraba baba baba sikiri kurubu shakari kandaraba baba baba.
Omba neema mpya. Mambo mapya yatokee tena. Robo korobo saka.
Riandaraba baba baba sikiri kurubu shandaraba.
Rikanda ramando robo koriasaka. Riko robo korobo saka.
Ikandaraba sikiri kurubu sikiri karaba baba baba baba.
Robo koriasaka. Pokea Roho Mtakatifu.
Riandaraba baba sikiri karaba baba baba sikiri.
Lewa Roho Mtakatifu. Lewa Roho Mtakatifu.
Riyama sikiri kandara baba.
Acha moto wake. Acha moto wake.
Rikandaraba sikiri kandara baba baba.
Acha moto wake. Acha moto wake. Lewa Roho Mtakatifu.
Riandara baba baba sikiri kondurubu.
Roho Mtakatifu akutawale kwa jina la Yesu. Pokea kipawa hicho.
Rikaraba baba baba sikiri kandara baba.
Pokea kipawa hicho. Pokea kipawa hicho.
Riandara baba baba sakaria.
Riboko robo koriasaka. Rikanda raba korobo saka.
Riandara baba baba sikiri kondo.
Ribo korobo koriasaka.
Riyama sikiri karaba baba sikiri kondurubu.
Ribo korobo koriasaka. Ribo korobo koriasaka.
Riamaraba sikiri kandara baba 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 baba.
Korobo koriasaka. Rimando rikirisi. Moto wake.
Riandara baba baba.
Moto wake.
Riandara.
Moto wake. Moto wake.
Riama.
Moto wake.
Riama.
Moto wake.
Riama raba sikiri.
Moto wake. Moto wake.
Riborobo sikiri kandara baba.
Moto. Moto. Moto mpya. Moto mpya.
Riandaraba.
Moto mpya kwa jina la Yesu.
Rikandaraba.
Robo korobo saka.
Rikandaraba.
Sante Roho Mtakatifu. Na wenye hitaji la kuponywa, ee Bwana, waponye.
Riandaraba baba Riandara baba baba Kandara baba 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 Riakaraba sikiri kandara baba baba Riandara baba baba sikiri kandara kuriara Riandara baba
Ponya ee Mungu. Ponya Bwana. Wewe ni mfalme na mtawala. Robo korobo saka. Rikanda raba korobo saka. Tamalaki Bwana. Tawala maisha yetu. Riko robo korobo saka. Rikanda rapo korobo saka. Korobo koriasaka.
raba Rikandara raba kuriara
Rikanda raba korobo saka. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Rikandara raba kuriara basakaria
Umepokea nguvu, umepokea nguvu, umepokea nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rikandara baba baba Rikandara
Umepokea nguvu, umepokea nguvu. Korobo koriasaka.
Rikandara
Rikarapa korobo saka. Ribo korobo koriasaka.
Yandara baba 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 sikiri kondara baba baba Riandara baba baba sikiri kondururu sikiri andara baba baba Ribo sakari kandara
Rikanda rapa korobo saka. Korobo koriasaka. Kwa jina la Yesu. Korobo koriasaka. Rika rapa korobo koriasaka. Rika rabo korobo saka.
Riakari Riapa sikiri kandara baba baba Rikandara baba baba sikiri Rikandara baba baba sikiri Sai kandara Rikara baba baba
Robo koriasaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umepokea nguvu mpya. Umepokea nguvu mpya. Umepokea nguvu mpya. Umepokea nguvu mpya. Endelea sasa na huo upako. Endelea kutunza huo upako.
Rika mama marabasi Rikandara baba Rikoro sakari andara
Endelea kutunza huo upako. Umepokea nguvu mpya. Korobo saka. Korobo saka.
Rikandara
Rikanda rapa korobo saka.
Oriandara Andiribi kandara basikiri kunduri.
Rikarabakorobosaka. Mtu mmoja wa Mungu akawa ananiuliza, inakuwaje naweza nikaenda mahali nikajaza upako, alafu baada ya muda fulani na kuwa tena katika hali ya ukame kama kwanza? Sikiliza, Roho Mtakatifu yuko juu yako, mruhusu akutawale. Endelea kujiachia. Ukipanda aisi, mwambie Roho Mtakatifu tupande na wewe. Hata konda akinikorofisha, nipe neema jinsi ya kumjibu kwa hekima na sio kwa upumbavu, ili kutunza neema hiyo ambayo iko juu yako, ili kutunza upako ulioko juu yako. Mtu akinikorofisha, namna ya kumjibu, lakini jitahidi mara kwa mara kumwalika Roho Mtakatifu, kumwambia Roho Mtakatifu na kuhitaji tena. Leo ni jioni, naenda kulala, Roho wa Mungu nifunike na upako wako, nifunike na nguvu zako, usiniache peke yangu, siko tayari kuwa yatima. Ukiamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, siko tayari kuwa peke yangu, siwezi kubaki peke yangu, nifunike tutoke pamoja. Nataka nikwambie, atafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako, utashangaa. Amewashangaza wengi na wewe ni mmoja wao, atakushangaza ajabu. Korobosaka. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye nguvu zako zimemfunika, aliyoko hapa na aliyoko mbali. Mungu Roho Mtakatifu, naomba endelea kufunika nguvu hizi juu yetu, hata mmoja asipoteze kipawa hiki. Tupe neema ya kukupa ushirikiano kila itwapo leo, tuonje baraka ambazo wewe unajalia kanisa, wewe unajalia watu wako wanaomwamini Yesu. Sante Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Baba nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
O Baba nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante. Bwana nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Ee Bwana nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Wewe ni mwema, nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Kwa upendo wako nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Wewe mwaminifu nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Bwana nakushukuru, asante.
Umenipenda,
Umenipenda kwa upendo wa milele, umesamehe dhambi zangu zote. Bwana nakushukuru, asante.
Umenipenda,
Umenipenda kwa upendo wa milele, umesamehe dhambi zangu zote.
ukasamehe
Bwana nakushukuru, asante.
Umenipenda,
Umenipenda kwa upendo wa milele, umesamehe dhambi zangu zote. Bwana nakushukuru, asante.
Hebu piga makofi ya juu kwa Yesu, mwambie Yesu asante, ametupenda kwa upendo wa milele. Ongeza na vigelegele kwake, ongeza tena kelele za shangwe, ongeza tena vigelegele kwa Yesu. Twende juu, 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 twende juu. Nitakulipa,
Nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia. Bwana nakushukuru, nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia.
nitakulipa, Ewe
Bwana nakushukuru,
nitakulipa,
nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia.
Ewe
Bwana nakushukuru.
Makofi ya juu, haraka haraka. Wa, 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 wa. Nipige.
Sifu Yesu Kristo.